Wale jamaa ukiwasikiza, sikizeni ndugu zangu, wale mkiwasikiza ni matusi, kuitana majina, kulete mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya ubaguzi, mambo ya migawanyiko. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, there is no more room for the politics of insults, for the politics of name calling, for the politics of empty rhetoric, for the politics of division, for the politics of tribalism. There is no room for such politics in the Republic of Kenya. The people of Kenya want leaders who have a plan, who have a vision, who have an agenda, who have a program for the transformation of our nation. Hawa wa Kenya wanataka kujua kiongozi anapimwa na track record yake, anapimwa na ile maono ako nayo, na ile agenda ako nayo, na ile sera ako nayo ya kubadilisha Kenya. Viongozi hawapimwi kwa matusi, kwa kuitana majina, kwa kugawanya Wakenya, kwa kuleta ubaguzi na ukabila. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wale jamaa mkiwasikiza, wako na sera, wako na mpango, wako na agenda, wako na maono. Si wale jamaa kazi yao ni matusi, sijui Kasongo, sijui must go, sijui one term. Na mimi nataka niwaambie wale jamaa, they have no agenda. Mambo yao one term, Kasongo must go, sijui nini. Mimi nataka niwaambie wale jamaa, please don't take Kenyans for fools. Musitubebe ufala. Kama you are serious about what you are doing, tell us about your agenda, tell us about your program, tell us about your vision, tell us how you are going to change Kenya. That is what the people of Kenya want to know. And I want to challenge them that as I stand here, all of them, they have no track record of doing anything. They have no vision. They have no agenda. They have no program. They have no plan. And I want to tell them 2027 chuma chao kimotoni bana. Tunaelewana? Mimi nawauliza, chama ya UDA ikiungana na chama ya ODM, iko maneno ya kuongea 2027? Si hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema, ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwisho mimi nataka niwaulize, wale jamaa hawana track record, si ndio? Hawana agenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Yao ni matusi, kuitana majina, kutambaza ukabila, kusambaza ubaguzi. Mimi nawauliza, iko contest mkiona 2027 kati yetu na hawa jamaa? And therefore I want to tell those people, the people of Kenya have already discovered. Na unajua tayari wamekubali wenyewe. Wenyewe wamekubali ya kwamba hawana agenda, hawana sera, ati yao ni one term, Kasongo na must go. Mimi nataka niwaambie, acheni fala bana. Don't take the people of Kenya for fools. That is not how we are going to move the country forward. Mwisho, mimi nawauliza ruhusa. Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge barabara, tujenge paya hapa, tujenge masoko, tujenge housing, tuendelee na mambo ya afya, tuendelee na kupanga ajira ya vijana. Wangapi wanasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Kwa hivyo, wacha mimi niwapashe wale habari. Tumesema hapa Siaya kwa sababu tunawajua wale jamaa, kwa sababu tunawajua wale jamaa wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, wale wa kuitana majina.
Wale wa matusi ati track record hawana, sera hawana, ajenda hawana, maono na mpango, hata akili. Bas, na wasikasirike, wasikasirike na mimi nikisema ya kwamba wasikasirike wananchi wakisema hawana akili, kwa sababu kama wangekuwa na akili wangekuwa wametuambia maono yao ni gani, mpango yao ni gani, sera yao ni gani, ajenda yao ni gani. So until they prove to us that they have a plan and an agenda, we will continue to believe ya kwamba they are brainless. Tumekubaliana jameni? Za Kenya hapa Siaya kwa mara ya kwanza tunaweka mpango na pesa kuhakikisha kwamba Siaya isibaki nyuma tena. Therefore, nyie mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio mimi nataka mnisikize kwa makini. Unajua kuna watu bado wako na kasumba ya ukabila. Kuna watu wako na kasumba ya ubaguzi. Wanataka kutuletea siasa ya kugawanya Wakenya. Mimi nataka niwapatie usia wa bure. I want to give them free advice. There is no room anymore for matters ethnicity in Kenya. There is no room anymore for exclusion in the Republic of Kenya. We are going to develop every county, every region equally, like we are doing in every part of the Republic of Kenya. Siaya hoye! Siaya hoye! Siasa, Siaya hoye! Sikizeni bwana. Hapa Siaya, vijana mnisikize vizuri. Hapa Siaya tunajenga barabara mpya 7 hapa Siaya, 7. 300 kilometers, 300 kilometers new of tarmac here in Siaya. Tumewapatia pesa bilioni 5 kwa budget ya sasa na bilioni ingine 10 next budget and coming budget. Zile barabara tunajenga sehemu zingine za Kenya kwa muda mrefu hazijajengwa hapa Siaya. Mimi nataka niwahakikishie, we are going to do it in Siaya, we are going to do it in Nyanza, we are going to do it in Rift Valley, in Western, in Central, in Coast and in every part of the Republic of Kenya. Siasa na hangover ya ubaguzi hatutaki katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la pili, hapa Siaya tunajenga nyumba 8,000 kwa affordable housing. Tunajenga soko mpya 25 hapa Siaya. Tunajenga hostels ya vijana 11,000 hapa Jaramogi University, kwa TVET zenu, kwa KMTC zenu, na tumeweka pesa ya serikali bilioni 28 hapa Siaya on housing, on hostels and on markets, because we want to develop every part of Kenya equally. Nyinyi mnanielewa my friends? Sikizeni bwana. Mimi vile vile nataka niwaeleze. Nilisimama hapa nikawaambia ile stadium ya Siaya mimi nitajenga mpaka ifike international standard. Hiyo kazi inaendelea. December, nataka mnisikize. December this year, December mwaka huu, hiyo stadium ya Siaya mutatumia kwa ile sherehe ya Jamhuri, hiyo stadium ikiwa imekamilika. That stadium will be ready for the use of people of Siaya in Jamhuri celebrations this year. Nyinyi mnanielewa? Hospitali yenu mimi niliwaambia pia tutawajengea hospitali. Tumeweka pale milioni 700 ya kujenga hospitali yenu ili ifikie kiwango ya level 6. Msiende tena kutafuta hospitali kule Kisumu, kule Eldoret, kule Nairobi. Hospitali yenu ya watu wa Siaya itakuwa hapa Siaya.
Siaya hoye! Siaya hoye! Sikizeni bwana, huyu mjamaa anaitwa Opiyo Wandayi, yeye ni waziri wangu wa mambo ya stima. Huyu mjamaa tumempatia shilingi bilioni 1.6 ya stima ya watu wa hapa Siaya, na tutaongeza kwa budget milioni ingine 580 ili tuwe na 2.1 billion ya kuunganisha wananchi wa hapa manyumba 20,000 wakuwe na stima kama Wakenya wengine. Nyinyi mnanielewa watu wa Siaya? Mnanielewa Siaya? Hapa Usenge, si mnajua pale Usenge Beach, pale Usenge Bay, mimi niliwaambia tutajenga paya pale. Tumekamilisha mambo yote. Mimi nitarudi hapa next month, mwezi ujao mimi nitakuwa hapa Siaya kwa mradi na mipango ya maendeleo, na kati ya mambo nitakuja kufanya ni barabara zenu, hiyo paya ya Usenge Beach, na pia mlinieleza ya kwamba zile fish landing site ambazo ziko hapa, ili tupate nafasi ya ajira ya vijana wa hapa kutumia blue economy. Hiyo ndio kazi yangu mimi, nitakuja hapa next month. Siaya hoye! Siaya hoye! Mnanielewa? Kwa hivyo mimi nawauliza watu wa Siaya, katika safari yetu, as I committed to you, hapa vile vile Jaramogi Oginga Odinga University, hapo pia kuna majengo mingi ilianzishwa lakini ilikwama. Mimi nataka niwatangazie hapa, tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 1 kuweka Jaramogi Oginga Odinga University, kujenga hostel na kukamilisha infrastructure ili watoto wetu wa hapa Siaya na watoto wa Kenya wapate mahali pazuri pa kusoma. Nyinyi mnanielewa my friends? Mnanielewa? Vile vile kwa maneno ya blue economy tumeweka shilingi bilioni 10 ya mambo ya blue economy ya Siaya, ya Kisumu, ya Homa Bay na mpaka huko ifike Migori na vile vile hapa Busia. Ile bridge kubwa ambayo imetusumbua hapa ya Goye Bridge, kufikia mwezi wa 7 hiyo bridge mtakuwa mnavuka, tutakuwa tumekamilisha, kwa sababu tunataka muungane na ndugu zetu wa kutoka kule Busia. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Siaya, mimi nilikubaliana na ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe Kenya, tutengeneze serikali ya broad base ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe ukabila, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, Kenya iungane iwe moja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Nyanza, mnasema tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Sasa niko na ndugu yangu mzee Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga aka Power. Huyo mjamaa mnasema niungane na yeye, tupeleke broad base mbele, tuunganishe Kenya, tuondoe ubaguzi, tumalize ukabila, Kenya iungane, twende Canaan tukipitia Singapore. Hebu nione wanasema ama mnasemaje? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Sikizeni bwana. Sasa mimi nataka niwaulize wangwana wa Nyanza, si siasa sisi tunajua, si siasa nyinyi mnaelewa. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Siaya, nyinyi kama Wakenya wengine, nyinyi mnachagua kiongozi, mnachagua kiongozi kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya kabila yake ama kazi? Kwa sababu ya maono yake ama kazi? Si ni kwa sababu ya kazi ndio mnachagua viongozi? Mimi nataka niwaambie wale jamaa, si ndio? Wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi. Wale jamaa ukiwasikiza, sikizeni ndugu zangu, wale mkiwasikiza Ni matusi, kuitana majina, kulete mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya ubaguzi, mambo ya migawanyiko. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, there is no more room